Shirika lisilo la kiserikali la Engender Health linalojishughulisha na masuala ya afya ya uzazi nchini limejenga vituo 26 vya huduma za afya ya baba, mama na mtoto katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kigoma, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono jitihada za serikali za kupunguza vifo vya watoto na akina mama wakati wa kujifungua. TBC imetembelea baadhi ya kata vilipojengwa vituo hivyo na kushuhudia majengo hayo, ambapo mratibu wa masuala ya uzazi wa mpango katika shirika hilo Dr. Wilfred Bongo amesema ujenzi huo umefanyika pamoja na ununuzi wa vifaa tiba vya kisasa. Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Moja ya nyumba hizo ni hii iliyojengwa katika zahanati ya Kagunga, ambayo ndio zahanati pekee inayotegemewa na wakazi zaidi ya 20,000 wa kata hii iliyopo pembezoni mwa ziwa Tanganyika.
Hili lilikuwa ni kwazo kubwa sana kwa sisi wakina mama kuhusu kujifungua hapa zahanati, lakini kwa kuwa tumeletewa jengo hapa, kwa kweli tutahamasishana hata sisi wakina mama mitaani ili tuweze kuja kujifungulia hapa zahanati.
Kwa mtazamo wa haraka weza dhani hili ni jengo lile lile. La hasha, ni jengo lingine lililopo kata ya Kalenge. Yani majengo yote yanafanana na yamewekewa miundombinu rafiki kwa huduma ya afya ya uzazi, tayari kwa kuwahudumia wananchi.
Tuna vitanda vya kisasa vya mama kupimiwa akiwa mjamzito na vifaa vya kumpima mama mjamzito kutambua kwamba mimba yake inakuwaje na inaendelea namna gani. Tuna kitanda vile vile cha kusaidia mama aliyeharibikiwa na mimba pamoja na vifaa vya kumsaidia mama kumsafisha kama ameharibikiwa na mimba.
Ni hatua ambayo inatajwa kuongeza ufanisi kwa watoa huduma, lakini zaidi ikiwa ni uimara na usili wa vituo hivi ambao ni moja ya nguzo katika masuala ya huduma ya uzazi salama.
Yani inakidhi vigezo vya leba, yani sehemu ya kujifungulia inavyotakiwa iwe, tofauti na hizi zilizojengwa tu kawaida, unakuta saa nyingine haina pazia, kwa hiyo usiri unakuwa haupo. Kwa hiyo naona hili jengo limekuwa msaada mkubwa na mkombozi.
Ujenzi wa vituo hivi umevuta hisia za baadhi ya wakazi wa mkoa huu ambao licha ya kupongeza mpango huo wameiomba serikali kuona uwezekano wa kuongeza watumishi katika vituo vya zahanati ili miundombinu hiyo ilete tija kwa wananchi.
Wahudumu tulio nao hapa hawatoshi kabisa. Kwanza tunazalishwa na wanaume, ambapo hivyo haitakiwi kabisa. Tunategemea mganga mmoja ambaye huyo huyo ndio atupime uzito, huyo huyo ndio atuzalishe, huyo huyo ndio apime watoto kliniki, huyo huyo ndio atibu wagonjwa. Sasa inaonekana mpaka yeye anachanganyikiwa.
Kitaalamu wanasema angalau wauguzi wanatakiwa wafikie watu 7. Na sasa unaweza ukaona kwamba kuna upungufu mkubwa zaidi ya watu watatu kama watu wanne tu ambao tungewahitaji ili waweze kuwahudumia wananchi vizuri.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.